Hasira zako unazihamishia kwa watoto. Sio inachukuaga mwaka, miaka miwili, baadaye anaisha. Kwa hiyo ina maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anaona kama wewe nakusulubu kupitia watoto, yaani inakuwepo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue very positive. Ukichukulia ovyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno, which is not good. So watoto wangu kwanza mimi nahakikisha kilichokuwa ndani ya uwezo wangu na kiprovide. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna miausho, japo mama yake tushakuwa tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana, mama wa Tanzania. Nahakikisha kila mwisho wa mwezi kila kinachotakiwa kwa mwanangu mimi na provide kila kitu. Sizobaki nadhani yeye kwa sababu labda wa Tanzania aliamua kama ah bwana mimi na Diamond sasa hivi nimekubali sasa tuko wote. Kwa hiyo kilichobaki talia mtoto hivyo. Ila kidogo wa kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini hatuko wote? Akublock kwa watoto. Sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana zile hasira zako unazihamishia kwa watoto. Sio inachukuaga mwaka, miaka miwili, baadaye anaisha. Kwa hiyo ina maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anaona kama wewe nakusulubu kupitia watoto. Yaani inakuwepo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue very positive. Ukichukulia ovyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno, which is not good. So.